Zawadi, unaogopa?
Mtendaji wetu anatujua.
Hmm?
Mtendaji yeye anatujua.
Hawezi amkamati waenda kuzungumza naye. Sawa. Twende, tangulia. Ongeza mwendo kidogo. Ongeza mwendo. Twende.
Jamani, heri. Mnaendeleaje? Tuko sawa sawa? Salama. Baba Zawadi yuko wapi?
Mimi hapa.
Baba Zawadi, sogea hapa. Zawadi nawe sogea hapa. Baba Zawadi, nimekutana na huyu kijana anauza mayai. Sogea hapa. Sogea hapa na uangalie huku, tuzungumze. Nimekutana na huyu kijana Zawadi anauza mayai. Sasa nikamuuliza, mbona wewe unaonekana una umri mdogo? Kwa nini uko barabarani unauza mayai? Kwa nilivyo mdadisi nikagundua ni mwanafunzi anayepaswa kwenda Frankweston sekondari. Kwa nini mpaka sasa hajaripoti?
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa shambani, nimerudi kazini. Unaona? Alafu la pili, kuna mke wangu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo niliposhughulika kwa mke wangu, ndio nilitaka nikachukua ripoti yake nikafahamu.
Shuleni ukachukua ripoti mwezi wa pili. Jamani, ndugu zangu, ni sawa sawa hiyo? Hii mnaogopa? Ni sawa sawa hiyo maelezo anayonipatia kwa baba Zawadi? Kwa sababu Zawadi hajaripoti shuleni, baba yake anasema alikuwa shambani mwezi wa pili huu sasa. Watoto wanasoma.
Na mimi ni kweli, na mimi mwenyewe nimetoka mwezi wa kwanza hapa, nimerudi mwezi wa pili huu.
Sasa wewe ulivyotoka kama huku Zawadi angekuwa ana matatizo wewe usingejua.
Tarehe za kwa kweli nilivyokatoka huyo mwenyewe ripoti yake, kwa sababu kama ni ugonjwa nilikuwa napenda wapi, lakini kama ni salama nilikuwa
Sasa kwa nini Zawadi umemwacha anatembea na mayai anauza badala awe shuleni?
hiyo ripoti ya kuuza mayai ile mimi nilikuwa sina,
Hii, wewe si ndio babake?
kwa sababu nimerudi juzi juzi, nilikuwa sina kwa sababu huyo anatoka hapa usiku, anakwenda kwa mama yake.
Ulikuwa hujui kama anatembea anauza mayai. Okay. Sasa unachonieleza ni nini?
Nipe siku ni nani,
Siku ngapi?
nipe mwezi huu ataenda shuleni.
Mimi nataka leo ni lini?
Leo Jumatatu, eh?
Leo ni Jumatatu.
Jumatatu.
Mimi nataka Jumatano awe ameripoti shuleni. Zawadi, nataka Jumatano umeripoti shuleni. Kuna shida? Na kwanza kabla sijaja hapa, nimeenda mpaka huko kwa mama yake ambako umesema. Nimeshakutana na mama yake, nimepokea maelezo yake, nikamsikiliza. Kwa hiyo pia nimemuita mama yake tuonane kesho saa 3 asubuhi ofisini.
Huyo kwako.
Ofisini. Lakini pia wewe pia itabidi tuonane kesho saa 3 ofisini. Lakini hapa una marafiki zako, ninaona una marafiki wengi. Itabidi nikupeleke pale kwanza, nikuache pale kwa OCS ili udhaminiwe leo, usije ukanikimbia. Kwa sababu sikuamini, sikufichi, sikuamini. Kama umekaa na mtoto mpaka leo hajaenda shuleni, maana yake sikuamini.
Hiyo nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi marafiki ninao, lakini hawatakuja kunitolea dhamana. Kwa sababu kwanza na niko sasa hivi kunitolea dhamana hapa hayupo.
Ndugu yangu kwa kusema wakiundani kabisa.
Hebu ngoja kwanza twende na wewe alafu afande. Hebu twende hapa na baba Zawadi, alafu tujue kama atatolewa dhamana ama hatatolewa. Kwa hiyo ukitolewa dhamana leo, maana yake ni kwamba kesho utaripoti saa 3 asubuhi.
Hiyo ninayokuambia, hiyo ninayokuambia, hiyo
Usipotolewa dhamana, sikizane basi baba Zawadi. Usipotolewa dhamana hakuna shida. Pale ni mahali salama, utapumzika. Tutaonana kesho saa 3 asubuhi, utanipatia mpango kazi wa namna ambavyo huyu anakwenda shuleni Jumatano. Kwa sababu na hofia, unajua mimi kazi naifanya nafanya ni kwa niaba pia ya serikali na nchi, si ndio? Sasa nikikuacha kwa mfano, najaribu kuwaza wazazi ambao wamepeleka shuleni watoto
mimi marafiki ninao, lakini hawatakuja kunitolea dhamana. Sababu kwanza yaani kwa sasa hivi kunitolea dhamana hapa hayupo. Ndugu yangu kwa kusema wakiundani kabisa.
Hebu ngoja kwanza twende na wewe alafu afande, hebu twende hapa na baba Zawadi, alafu tujue kama atatolewa dhamana ama hatatolewa. Kwa hiyo ukitolewa dhamana leo, maana yake ni kwamba kesho utaripoti saa 3 asubuhi.
Hiyo ninayokuambia, hiyo ninayokuambia, hiyo
Usipotolewa dhamana, sikizane basi baba Zawadi. Usipotolewa dhamana hakuna shida. Pale ni mahali salama, utapumzika. Tutaonana kesho saa 3 asubuhi, utanipatia mpango kazi wa namna ambavyo huyu anakwenda shuleni Jumatano. Kwa sababu na hofia, unajua mimi kazi naifanya nafanya ni kwa niaba pia ya serikali na nchi, si ndio? Sasa nikikuacha kwa mfano, najaribu kuwaza wazazi ambao wamepeleka shuleni watoto Tunduru mwaka huu mpaka sasa ni 62%. Yaani wazazi wachache sana hawajapeleka watoto shuleni, na ndio watoto kama hawa tunawatafuta. Kama huyu tulivyopeleza pesa tukaambiwa huyu mtoto yupo anauza mayai, baba yake ni fundi ujenzi nani, tukapata taarifa zako zote. Kwa hiyo tukasema, na niliambiwa kwamba huko Masonya, nikawa nimesha Masonya haufanyi kazi za kilimo Masonya?
Masonya. Mimi sifanyi kazi Masonya, hata waulize hao majirani zangu hao.
Basi taarifa pia nilizokuwa nimepewa ni kwamba unafanya kazi Masonya.
Mimi sifanyi kazi Masonya, na natoka shambani.
Kwa hiyo hamna shida. Ama niwaulize hapa wananchi, hata anaweza akaripoti kesho peke yake?
Mimi nafika.
Na ngoja kwanza niwaulize. Anaweza kumdhamini ni nani? Anaweza kumdhamini ni nani? Anaweza kumdhamini ni nani?
Mimi nafika, wala hakuna tabu huko. Mimi nafika ofisini, nitaripoti ofisini kwa kesho.
Anayeweza kumdhamini ni nani? Nani anaweza akamdhamini? Bwana baba Zawadi hauna mdhamini. Haya, Zawadi. Kwa mayai, rafiki zako wamekusaliti. Twenzetu. Ah, jamani mimi niliwatembelea tu mtaani kwenu, natafuta watoto waende shule.